Wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu ambao ni Watanzania wako ndani ya nchi na nje ya taifa la Tanzania. Nianze kutoa maamkizi mema na kuwasalimia kwa salamu njema. Niseme amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila anayetutazama. Kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa, tunaendelea kufundisha umma. Waswahili wanasema uongo ukizidi, ukikaliwa kimya unaonekana kuwa ni ukweli. Sasa juzi, kabla sijaenda na mada yangu ya pili mwendelezo, nataka nianzie na hili alafu tuweke tuone kidogo. Juzi nilizungumzia kuhusu Humphrey Polepole na mada zake. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu anazungumza, nayo haki ya kuzungumza kidemokrasia. Lakini sisi kama viongozi wa dini, maaskofu, mapadri, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa mnaofundisha Qur'ani, sisi wahubiri wa dini, wainjilisti kwa Wakristo, viongozi wa lika yote na wale mnaojiita mitume na manabii katika imani yenu. Sababu sisi Waislamu hatuna mitume wala nabii. Katika imani yenu naheshimu sana hiyo nafasi. Ni lazima tuwe tunajitahidi kutoa elimu namna ya kuiendea dunia ili tusilete mgawanyiko katika dunia, tukafanya yale yanayotakiwa kufanywa katika dunia ili iwe dunia ni sehemu salama na kesho tukafika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa salama. Ndio kazi yetu viongozi wa kidini. Lakini viongozi wa kidini hatufai kubeba kadi ya chama. Maneno hayo nikiyasema wengine mbona wewe unaongelea serikali? Serikali ndio inayotuongoza, lazima tuitii. Iwe nzuri tuiheshimu, iwe mbaya tuiheshimu. Yaani huo ndio Uislamu. Kutii serikali sio jambo la kusema unaitii kwa sababu nzuri au mbaya. Serikali zote duniani kuzitii ni jambo la lazima kwa kiongozi yoyote wa dini. Na kama serikali hiyo ni mbaya, kazi ya viongozi wa dini ni kuwaombea wale viongozi wa serikali wanaofanya dhuluma katika umma. Mwenyezi Mungu wajalie viongozi hawa, uwape imani, busara, hekima na uwafungue akili zao waweze kuwa na huruma na raia wao wanaowaongoza na kuwatawala. Ndio kazi ya viongozi wa dini, sio kulani. Unaweza ukamlani kiongozi akaiuka kweli akaamuru watu wakauawa katika nchi, au ikawa laana yako ndio sababu ya kuleta migogoro katika taifa. Na ndio maana kila siku mimi nasimamia pointi hii, nukta hii. Sasa baadhi ya watu wasiojua wao wanafikiri tunaposema hivi sisi labda tunatengeneza mkao wa kula au tunataka labda serikali tuone itupe vyeo. Mimi binafsi sihitaji cheo chochote. Kazi ninayoifanya inanitosha kuwa na heshima mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kazi ninayoifanya inanitosha. Na serikali inayonitawala madamu haijaniletea dhuluma wala haijadhulumu katika masuala yangu ya kiimani. Huu ni ukweli. Serikali ya CCM haijawahi kusema tufunge misikiti, tusiende hija, tusiamini Mungu mmoja, tusiamini Qur'ani kitabu cha Mungu, yani tusitoe zaka, yani wao wana mambo yao. Sasa kuna sababu gani mimi ya kuingia kusema msiwachague au hawa ni maadui? Siwezi kununua uadui kwa mkono wangu au kwa ulimi wangu. Ulimi wangu uwe sehemu ya kuifanya dunia kuwa uwanja wa amani. Sasa na ndio maana namwambia kila siku Humphrey Polepole, wewe kama ni kiongozi kweli, umesoma shule lakini umepungukiwa hekima na busara. Na ndani ya Qur'ani yangu inasema aliyepewa hekima amepewa heri kubwa. Kwa hiyo hekima ni kitu kikubwa sana. Na hata ukisoma hata Biblia katika vitabu vile vya Mwanzo, Kutoka, ukasoma historia ya Suleiman bin Daudi, historia ya Suleiman inaeleza wazi Nabii Suleiman alikuwa ni kiongozi mwenye hekima, busara. Bila hekima huwezi kuongoza watu, na Mungu amesema tulimjalia Suleiman hekima na busara. Sasa Humphrey Polepole, wako watu hawawezi kuchuja haya mambo. Ukisema mtu anafyonza tu, hajui kuchuja. Sasa sisi tunaojitahidi kufanya utafiti, ndio maana tunajaribu kuyazungumza katika mifumo mizuri ya kuwafanya Watanzania waendelee kushikamana.
Kwani unaposema watoto wa viongozi wamekuwa viongozi, watoto wamekuwa viongozi, unamsema Rais Samia. Hivi tuzungumze ule ukweli wa dhati wa Mwenyezi Mungu. Ridhiwani Kikwete, mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan, rais mwenyewe na watu wake wote wote tu waseme jamani, kuanzia leo sisi tunajiuzuru, hatugombei nafasi yote, gombeeni nyinyi. Waseme hivyo tu, gombeeni nyinyi. Ndio unafikiri maisha yako yatabadilika? Ndio unafikiri wewe utapata nini? Ndio unafikiri wewe utakuwa bilionea? Kwa ni maneno ambayo wanaambiwa watu ambao kidogo akili yao ya kufikiri ni kidogo. Na hii ndio roho ya mwanadamu inaanzia hapo kwenye ubaya huo, kwamba kwenda mnajadili madhaifu ya watu badala ya kujadili mfumo. Kila kukicha, wewe Rais Samia, wewe Rais Samia, wewe ufaye, wewe ufaye. Sasa nani anayefaa? Tuonesheni. Yuko wapi anayefaa? Hivi kweli CCM chama kikubwa kimeanzia juu mpaka chini, kimweke kiongozi asiyefaa? Ndugu zangu, hebu tufike sehemu basi hata tuzungumze kama watu wenye uelewa. CCM ni chama kikubwa sana, kiweke mtu asiyefaa ili aje angamize taifa hili. Yaani kichague mtu kwamba wewe tumekuweka hapa sasa, wewe ufai, njoo uangamize taifa. Ndio kazi ya siasa. Tuzeme maneno, tubakishe maneno. Rais Samia anafaa na ana uwezo, na nchi ya uongozi yeye peke yake, ana watu wengi pale Ikulu, ndio maana ana baraza la mawaziri, ana kadhalika, ana watendaji wote, ana vyombo vya usalama ambavyo viko makini kabisa, havihitaji kumdhulumu mtu wala kumuonea mtu wala kumnyanyasa. Kama mtu atafanya hilo ni kwa ajili yake yeye, ni maslahi, yani ni tabia yake yeye. Ni sawa na mzazi na watoto sita, ukiwemo wavuta bange huwezi, ni wao, lakini baba hajawaambia vuteni bange. Sasa hilo la kwanza nataka niliseme hili. Naona watu wanapenda sana kulisema hili neno sana sana. Tunatoa elimu tu sisi. Ni kama vile watu mnavyofundisha makanisani, msikitini, hamumlazimishi mtu afate maandiko yanavyotaka, ila nyinyi mnafikisha kile kinachotakiwa kufikishwa. Na ndio mimi leo Mwaipopo nafikisha kinachotakiwa kufika kwenye macho na masikio ya wanadamu. Amesema bwana mmoja leo, nataka mumweke ili mumsikilize huyu kijana. Anamsupport Humphrey Polepole, anamponda Rostam Aziz. Kwa sababu tu Rostam Aziz amesema ukweli kwamba Polepole wewe sio kada. Kwani hamtaki kukubali? Hata kwa akili ya kawaida Humphrey Polepole ni kada. Ana historia gani ndani ya chama? Ni bora mngekubali ile kwamba ni kweli, sio kila asiyekuwa kada afai kuwa mwana CCM. Ndani ya CCM kuna watu ni makada, ni manguli. Watu kama kina John Samuel Malecela wale ni makada. Cleopa Msuya marehemu wale ni makada. Mrisho Jakaya Kikwete wale ni makada. Na makada wengineo wamo. Kina Steven Wasira wale ni makada. Kina marehemu Edward Ngoyai Lowassa wale ni makada. Sasa unapoambiwa huyu sio kada, historia yake ianzie chini. Ianze chini, ndio alichokisema Rostam. Sasa huyu bwana akasema, akamshambulia Rostam. Hebu tumuweke kidogo tumsikie.
Kaka Rostam, Rostam Abdulaziz, nimekusikia, sijui kama umeongopewa au hii clip niliyosoma ni kweli. Unamjibu Humphrey Polepole. Siko na Humphrey Polepole, lakini hoja zako dhidi ya Humphrey Polepole ni dhaifu mno. Unasema kwamba umekuwa kiongozi ndani ya CCM, haukuwahi kusikia jina la Humphrey Polepole, kwa hiyo sio kada wala sio nini. Ulikaa kwa muda gani? Ulikuwa mbunge Igunga 10 years, haukuwahi kukanyaga pale. Ulikuwa unafanyiwa kampeni kwa mabango mpaka uliposema kwamba wewe hautaki siasa majitaka, si nini majitaka, kitu kama hicho. Ulituita pale Igunga, ulitukudishia ndege tukaja pale Igunga.
Ili utoe ile tamko lako. Hoja za Polepole zijibiwe kwa hoja sahihi. Unaongea masuala ya uchumi, sawa? Wewe ni mnufaika wa uchumi wa nchi hii kupitia kwa Samia. Gesi unatoa wapi? Unalipa kodi hapo bandarini? Gesi zote unazotoa Irani unalipa? Naomba tutafute watu wa kumjibu Polepole vizuri. I'm not with
Nafikiri mmemsikia huyo kijana. Dakika mbili tu hizo mmemsikia. Amesema akamshambulia sana hapo Rostam, lakini mimi nataka nirekebishe. Sina maslahi yoyote na Rostam wala simjui. Rostam simjui wala yeye mtu wa Tabora, mimi mtu wa Mbeya. Lakini sizungumzii ukabila wala udini. Nazungumzia ukweli wa nchi. Tunaposimamia nchi tutengeneze maneno ya kweli, tusije kuwaumiza watu kwa chuki. Rostam kuwa tajiri, Mengi kuwa tajiri, Mo kuwa tajiri, mzee, yani mimi nashindwa kutokuelewa. Hizi ni chuki tu binafsi. Bakhresa kuwa tajiri hakuziwia riziki yangu mimi kwa Mungu. Samia kuwa rais, Ridhiwani kuwa mbunge, waziri, sijui nani kuwa, hajaweza kuziwia riziki kwa Mungu. Kwamba sasa mimi nimekuwa hapa, Mwaipopo asipate hiki. Hapana. Fungueni vifua vyenu wanadamu. Pambaneni na wachawi na washirikina wanaoharibu maisha ya watu. Msipambane na watu wanaoingia tu kwenye. Na kama kuna mtu anafisadi mali za nchi, msemeni ili tumjue, taifa limjue, na mueleze kwa ushahidi kwamba tunampeleka kotini kwa ushahidi huu, sio kwa vitu vya kuchafua tu mtu. Huyu bwana kasema Rostam Aziz halipi kodi. Kayasema. Baada ya Rostam kusema hajawahi kusikia jina la Polepole, kasema Rostam Aziz halipi hata kodi. Je, maneno haya ukiulizwa unaweza ukathibitisha kwenye vyombo husika? Kwa sababu wewe sio TRA, wewe sio waziri wa uchumi na fedha, wewe sio mkurugenzi wa TRA, wewe husiki na mambo yoyote ya kukusanya kodi ndani ya nchi. Hayo unaposema Rostam halipi kodi umeyajuaje? Tukikuomba ushahidi ulete, au yeye Rostam akikwambia leta ushahidi unao? Kwa sababu tu amepinga, amezungumza ukweli kwamba huyu Polepole sio kata. Sasa hawa ndio Watanzania muwaone. Hawa ndio Watanzania wa sura hii. Tuache sana chuki binafsi. Mungu anampa anayemtaka na mnyima anayemtaka. Na kama Rostam halipi kodi ni mwizi, onyesha dalili, ushahidi. Akasema mnafaidika na uchumi. Mnafaidika na uchumi na serikali ya nchi ya Samia. Labda tukwambie umjui Rostam. Mimi Rostam namjua muda mrefu sana. Na yeye amekwambia ukweli. Amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu, amekuwa mneki, amekuwa mbunge, amekuwa mweka fedha. Yaani yeye ndo mtunza fedha ya CCM. Ataacha kukijua chama huyo? Ataacha kujua serikali? Umesema anafaidika na serikali ya Samia, umjui Rostam. Rostam amekuwa rais kabla ya Samia hajakuwa rais. Rostam amekuwa sore. Rostam Aziz amekuwa tajiri bilionea kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan hajakuwa rais. Sasa utasemaje yeye Rostam ndo anahujumu serikali ya Mheshimiwa Samia kwa kutokulipa kodi? Ni mwizi, anafaidika. Anafaidika, amejishughulisha, ajishughulishe na wewe. Acha kufuatilia maisha ya mtu mmoja mmoja. Jishughulishe na wewe, hangaika, Mungu atakupa tu. La msingi usiibe, usizulumu, usifanye mambo ya ovyo. Omba kula, mfano vyeo vya kisiasa, ubunge, udiwani. Si anachaguliwa. Kwani amewalazimisha watu mumchague? Hajalazimisha mtu amchague. Huyo Ridhiwani mnasema kachaguliwa na watu wao wenyewe, hakulazimisha mtu. Huyo mtoto wa Samia sijui hakulazimisha mtu. Huko Zanzibar ndugu zake Hussein Mwinyi hawakumlazimisha mtu. Na vyeo vya kisiasa nchi havifiki hata 50,000. Hata 50,000 havifiki. Sasa kwani tu tunajadili vitu vya ovyo? Mimi nachotaka kusema hivi, hata awe Samia yeye waziri, Rais Samia, Mtoto wake awe waziri mkuu, mtoto wake awe waziri wa mambo ya ndani, mfano natoa. Mjukuu wake awe hivyo. Maadamu watafanya kazi kwa uadilifu na kwa haki na hawatafanya dhuluma na hujuma yoyote katika nchi, wanayo haki ya kukaa. Wanayo. Tunachozungumzia watu ni ule uadilifu. Je, unamweka ndugu yako hapo atakuwa mwadilifu? Haya ndio mambo ya kujadili, sio kujadili wewe kiongozi, babako alikuwa hivi. Ni vitu vya kawaida sana, vitu vya kitoto. Kama wanatenda haki na uadilifu, tuache watende haki. Sasa nataka nirudi kuhusu mafuta, nimeyazungumza sana hapa, nataka mnione kidogo. Ndugu zangu, nimeleta haya mafuta ili watu wajue sasa. Nimekuwa nikisema hii zeituni ninayouza mimi ni zeti zeituni. Mimi siuzi, natoa kama tiba. Natoa kama tiba. Zeti zeituni ya kwangu ni hii hapa. Hii ni original pure. Inatoka wapi? Inatoka Palestina. Sasa baadhi ya watu, kwa sababu tumekaa kwa roho mbaya, uchoyo, uongo binafsi, mtu anafikiri kila unachokifanya ni uongo. Kila unachokifanya ni uongo. Wallahi billahi, Mungu ni shahidi. Yuko mama, sitaji aibu za mgonjwa wala sitaji kumtaja jina. Nazungumza kwa mfano. Hii hapa simu yangu. Huyu mama aliniambia tumfanyie dua, tukamfanyia, lakini bahati mbaya mama hakuamini tulichokifanya na kazi yake kwa ajili ya Mungu inshallah. Tukatofautiana katika kauli. Akatuma pesa kwa hasira, akasema chukua hiyo pesa na nini. Nataka nikuelezee tu mfano ili mjue kwamba hatupo hapo kwa kuhujumu watu. Hii hapa ametuma pesa kwa ria shilingi karibu 500,000. Alitaka na mafuta ya 500,000. Lakini kwa sababu sijamtumia mafuta mimi nimemjibu, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Mama, rudisha hela yako. Sipo hapa kwa ajili ya kuhujumu watu wala kuchukua sadaka ya mtu. Nipo kwa ajili ya kufanya kile kidogo nikipate kwa haki, mgonjwa apone na aamini nachompa ni cha haki. Hii hapa nimeirudisha. Nimemrudishia hela yake na Mungu ni shahidi. Na kama mama unanisikia, uwe mkweli, nimekurudishia pesa yako. Sihitaji kuchukua pesa yenye kunuka dhambi na dhuluma kwa wanadamu. Nahitaji nipate haki yangu. Mafuta haya ni shilingi 20,000 nauza kichupa hiki. Hii ni zeti zeituni. Nikasema inawasaidia watu wenye matatizo ya kishetani ya kichawi. Watu wanalogwa. Na niwaambieni, maisha yetu wote yanaharibiwa na wachawi na mashetani. Sasa watu wasiojua wanakuambia kila kitu mpango wa Mungu, usimsingizie Mungu. Mungu kaweka njia mbili, kushukuru au kukufuru. Watu wengi wanafuata njia ya kukufuru badala ya kushukuru. Maisha yetu yanaharibika kutokana na wachawi na washirikina, wengi tunalogwa. Na kuna maneno wanasema watu wasomi wa dini ya Kiislamu, hakuna mwanadamu atakutakia kheri wewe ila ni mama yako na baba yako, wazazi wako. Hata kaka yako, dada yako, shangazi yako, baba mmoja mama mmoja, wallahi hapendi wewe upate. Na ndio maana dunia tulionayo, hata kuchukua mtoto kwenda kusoma kwa ndugu yako, ndugu yako ana maisha lakini hataki. Anataka akifika sehemu aonekane yeye tu. Hiyo ndio akili ya watu wengi, aonekane yeye. Yaani anataka yeye ndio aonekane akiitwa kwenye shughuli aje asaidie yeye tu. Ni roho mbaya. Hizo ndio roho za wanadamu asilimia kubwa, kwa sababu moyo wa mwanadamu umeumbwa katika hali ya matamanio, ubinafsi, uchoyo na ulafi. Huu ndio wanadamu. Sasa kinachotaka mwanadamu ni kushinda matamanio ya dunia. Ndio maana Waislamu tukasema kuna nafsi inaitwa nafsi la uwama, inakutuma fanya, ukishafanya inakaa pembeni. Sasa hiyo kazi kwako, unaanza kujilaumu, la maskini, kwa nini nimemdhalilisha ndugu yangu? Kwa nini nimeacha mke? Kwa nini nimemnyima baba yangu? Hiyo ndio nafsi la uwama. Zini, unazini, inakaa pembeni, unabaki unajilaumu, la nimevuruga mimi amali zangu, nimezini. Sasa ule ndio ubinadamu, unatakiwa uishinde nafsi, ushinde matamanio. Na ndio maana hata Yesu katika Biblia alisema anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe nafsi yake. Sio aikatae, ina maana asaze mambo ya dunia. Sasa watu wengi hawajui, mtu anaharibikiwa amekaa tu mpango wa Mungu. Mungu gani kapanga wewe uharibikiwe alafu fulani afanikiwe? Huyo Mungu gani mwenye upendeleo wa namna hiyo? Sasa dalili za mtu aliyelogwa, kabla sijaenda hapo kwenye mafuta kutoa dalili. Dalili ya kwanza ya mtu aliyelogwa na shetani, wallahi, au aliyelogwa au mwenye shetani, dalili ya kwanza ni kupata maradhi yasiyotibika, moyo kwenda mbio, Maumivu makali ya kichwa, miguu kuwa inauma sana na inakufa ganzi, maumivu makali ya mgongo na kiuno, kusikia mabegani kama umebeba mzigo mzito, ndoto za kutisha usiku, unaota unapaa unaporomokewa, kushindwa kushiriki tendo la ndoa baina ya mtu na mke, unakuwa na hisia na mke unapokuwa mbali, ukikaribia nguvu hakuna. Unapata pesa lakini hujui zinakokwenda wala upate maendeleo yoyote. Yaani pesa unaipata lakini pesa unashangaa inakwisha. Kutafuta pesa inakuwa ni kazi. Kuchukiwa na watu bila sababu yoyote. Unafanya kazi vizuri kwa bidii lakini kazini unachukiwa. Kila saa huyu naye bana. Wenzako wanapanda via, wewe umebaki pale pale. Na kuna wengine labda niwaambie hata kwenye hizi chaguzi za ubunge na udiwani mna kimavi. Wallahi mmelogwa na uchawi uko. Miaka 5 iliyopita nilikuwa naangalia binti mmoja alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha CCM kugombea ubunge wa viti maalum vijana. Alishindwa kusema. Kashindwa kusema, mtu kalogwa huyu. Uchawi uko unaathiri sana maisha, watu wanaharibiwa na uchawi. Kama mnakumbuka wakati wa John Pombe Magufuli alikuwa anamwapisha naibu waziri, sijui alikuwa ni waziri, alishindwa kuapa. Mtu msomi ana PhD, kaishafanya kazi ndani ya serikali, amekuwa kada wa CCM, lakini ameshindwa kuapa. Ameshindwa kuapa kwa ajili ya ushirikina, uchawi, mtu kalogwa. Alishindwa mbele ya rais, kashindwa. Na kabla kwenda kuapa kwa rais, huwa kuna training mnafanyiwa kabla kwenda kuapa. Lazima kuna training. Unapewa, unajaribiwa, hebu hapa mazoezi lazima. Lakini yule bwana alishindwa kuapa. Nini? Uchawi. Kwa uchawi unaharibu maisha. Na kwa dunia tulionao unaweza ukalogwa hata sukari, ukalogwa pressure, ukalogwa ukimwi, maradhi yote unalogwa tu. Kuna watu wako Ulaya, mimi naongea nao, wananufaika na mafuta haya. Mtu toka amekwenda Ulaya hajawahi hata kupata kibanda cha akirudi Afrika aje alale, hamna. Kuna watu wako Ulaya wana mapesa chungu mzima, ni tajiri, anakula na kusaza Ulaya, kafanikiwa. Lakini ukimwangalia anakuambia shehe, mimi sina hata raha ya maisha. Watoto wamekuwa vuta bangi, watoto wamsikilizi baba wala mama, watoto kila siku wanagombana, kuna vitu vinakuja katika familia, ni uchawi mmelogwa. Kwa hiyo mtu yoyote, narudia tena, acha kwenda kufanya uchawi, tumia mafuta ya zeti zeituni. Hii ni nuru juu ya nuru, na Mungu ameeleza katika Qur'an. Kuna mtu mmoja anasema Qur'an gani? Shehe, Mungu kaeleza katika Qur'an sura 24 aya 35. Nenda kasome. Na Mungu ameyataja watini wa zaituni wa turi sinin ndani ya Qur'ani ni hii zeti zaituni, nuru juu ya nuru. Ukipaka haya mafuta, dalili ya kwanza kwamba ukitaka kujua kwamba kweli umelogwa, lazima haya yakutokee. Unapaka asubuhi na usiku. Dalili ya kwanza, ukiyapaka kwanza utachoka sana. Pili, utalala usingizi mzito sana. Tatu, unaweza ukaota kabisa ukamuona mtu aliyekufanyia uchawi, unaota kwenye ndoto. Nne na tano, unaweza ukaota mtu anakuambia mbona unanitoa. Sita na saba, ukipaka mafuta, ukikutana na mtu anayefanya uchawi, ukimpa mkono apokei, utamwona anavyokimbia. Au unaweza kukutana na mtu hata ofisini anakuangalia anacheka, bwana wewe una shida kwenye maombi sana, wewe mtu wa dua sana. Jua nakujua mtu sio mzuri. Ukipaka haya mafuta asubuhi na jioni, ukipaka mafuta au hicho pamoja iweke ndani ya nyumba yako tu hivi, hakuna mchawi anaweza kuingia, haingii. Wafasiri wa tiba wanakwambia huu mti unaotoa haya mafuta toka umeumbwa, wallahi wanasema shetani hajawahi kukaa chini yake, hajawahi. Watoto wanaolia sana usiku wanatishwa na majini subiani. Jini subiani anatisha. Wengine mnalogwa ni ajali tu, mtu unakuwa unaishi kwa ajali. Tumia mafuta. Hii chupa narudia ni shilingi 20,000. Watu wa mikoani mtapata vipi? Napenda kufafanua hapo kwa sababu kuna watu wa ajabu. Unaeleza hivi vizuri anakusikiliza kwa kupigia simu. Nitayapataje huku mkoani? Shehe, tumekwambia tunakutumia. Usije ni gharama kuja, tunakutumia huko kuliko duniani kijiji. Unacholipia tu mafuta. La pili, usitake kujikadiria nipe chupa 2 3 5. Mbona watu wengine tunajitibu lakini hatutaki kuwa kusikiliza tunavyozungumza jamani? Nipigie namba yangu hiyo hapo kama uko Tanzania. Piga kwa kawaida wala usitumie WhatsApp. Niambie tu, shekhe, mimi natumuliwa iki na iki na iki.
Sasa mimi ndio nitakaye kuambia bwana, kwa tatizo hilo tumia chupa moja au mbili au nusu chupa. Mimi ndio nitakwambia. Kwa watu wa mikoani mnatupigia simu hiyo. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Magomeni Kagera. Mtu akitaka kuja hapa na dua tunafanya Magomeni Kagera. Shuka petrol station ya Oilcom. Kituo cha petrol station cha Oilcom kilichopo Magomeni Kagera ni kimoja tu hicho cha Oilcom. Kama unatoka mjini ukipita Mwembe Chai, kituo kinachofuata. Ukifika pale nipigie simu na kuja kukuchukua, nitatuma kijana. Ni karibu sana na hapo. Hata ukiuliza mtu yoyote hapo Mwaipopo anakaa hapo atakwambia fuata njia hii. Jambo la pili na la mwisho, watu wa nje ya nchi tunatuma kwa DHL. Nyinyi mtapiga simu kwa WhatsApp mlioko Ulaya. Mna maradhi huko yameshashindikana kutibiwa, mnadanganywa wazungu wana maarifa. Kweli wanao Mungu amewapa, hatuwezi kuwaponda wazungu kwa sababu wanafuatilia sana tafiti za maradhi ya kibinadamu. Lakini kuna maradhi wazungu wanakwama. Sasa nataka nikuonesheni hii zeituni fake. Hii inatoka Spain. Mnaiona eh? Imeandikwa olive oil. Olive oil. Hii inatoka Spain. Mwandishi, hebu vuta kidogo. Hii inatoka Spain. Mnaiona? Sasa hii ni fake. Hii inatoka Spain na Italy. Hii ni fake. Na ushahidi ufeki wake ni nini? Hii ni kwa ajili ya kula tu, imechanganywa na alizeti. Hii hapa. Hii hapa imechanganywa na alizeti. Angalia chini hapa. Hii hapa chini. Nafikiri umeizumu vizuri mwandishi. Hiyo hapo chini. Hiyo ni alizeti. Sasa hii hata ukisema upake ndio yanakuja huko Afrika haya mengi kwa ajili ya kula, sio dawa. Sasa kumwambia hivi mtu kweli anachukia. Wewe, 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 wewe. Jamani, kwa nini tunadanganya watu? Sisi tumesema tunafanya kazi ya Mungu. Kwa nini tudanganye watu hata kwa hili? Kuna vitu unaweza kusema utamdanganya mtu. Hata hiki kumdanganya mtu kitu kiko dukani kinaonekana. Hii ni kwa ajili ya kula. Sasa zeti original ni hii hapa. Hii hapa. Umeiona ilivyo? Hebu onyesha. Hii ndio zeti zaituni original, inang'aa sana. Hii ndio inatoka Palestine. Original pure zeti. Hii. Dumu kama hili usifikiri utalipata kwa shilingi 10,000 20,000. Dumu kama hili baba ni dola 800 mpaka 900. Hili wallahi na hapa Mungu. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuagiza hii. Wanaagiza haya feki, alafu anakuchanganyia, anaweka alimiti, alititi, kibiriti upele, kitunguu saumu, mafuta. Anachanganya. Anachanganya. Lakini ukiitaka original ni hii hapa. Very very expensive. Hii. Sasa hii ni kiboko ya jini na shetani na uchawi na kuondoa mambo yote ya kishirikina kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio yanapikiwa kwenye chupa kama hizi. Unaona yanavyong'aa. Haya mafuta dalili yake ingine, yaweka hata kwenye freezer miaka 10 hayagandi. 10 years ndani ya freezer, ndani ya frigo hayagandi, kwa sababu hii ni zeti zeituni original pure. Nimefanya hivi ili kuondoa kulikoni, kwa sababu kazi kubwa ya Waafrika ni kupinga tu, na kupinga kuna kuja kutokana na ubinafsi, husda, roho mbaya. Hiki ndio kinachotuumiza. Hatuko hapo kwa ajili ya kumtukana mtu au kudestroy imani ya mtu au kudestroy chama. La, tunatoa miongozo iliyokuwa kamili. Mimi niwashukuru, nimesema mengi, nitaendelea kutoa darasa na elimu hii. Kama una dalili hizo za maradhi, mambo yako yote hayaendi, kila kujitahidi kufanya bidii ya kutafuta mambo hayaendi. Sio mpango wa Mungu, huu ni mpango wa shetani. Njoo utumie mafuta haya, utakuwa sawa. Lakini sikulazimishi, sikushawishi, wala tiba haishawishwi wala kulazimisha. Ukubali kutoka ndani ya moyo wako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani. Hii ni huduma tu. Wewe mwenyewe tu ukubali, na hapa hauji kubatizwa wala kusilimishwa. Hapa unafuata huduma ya tiba. Mimi niwashukuru sana. Nilipowakwaza mnisamehe. Mimi ni binadamu, sio malaika. Katika haya yote niliyoyazungumza, yamo ambayo nimekosea. Yaani huo ndio binadamu. Katika niliyoyazungumza yamo niliyoyakosea. Siwezi kuwa 100% mimi napatia, hapana. Mimi ni binadamu, sio malaika.
Niliyoyakosea basi naomba unielekeze kwa busara, hekima. Unaweza ukanifuata hata inbox ukanipigia, Bwana Mwaipopo, hili na hili na hili umelikosea. Nililolipatia endelea kunipa mwanga zaidi kwamba bwana, hili ungeliboresha hivi ili tuboreshe zaidi. Nataka muelewe kwamba mimi ni binadamu, sio malaika. Haya nayafanya kwa sababu ya mambo mawili makuu. Kwanza, imani yangu, kulinda imani. Lazima nilinde imani yangu. Lazima nilinde imani, nifie imani. La pili, nilinde Utanzania wangu na nchi yangu Tanzania, taifa langu. Sina taifa zaidi ya Tanzania. Sina viongozi Mungu aliowapa kutuongoza zaidi ya hawa tulionao. Watamaliza muda wao, watakuja wengine, lakini kuongozwa ni jambo la lazima. Huwezi kuwa mtoto usiyekuwa na wazazi. Wewe si mtoto. Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana. Namuomba Mungu ajalie nchi yetu katika uchaguzi tupate amani, utulivu, tupate viongozi bora watakaosaidia taifa na kumsaidia rais. Tupate viongozi bora wenye huruma kwa watu, sio viongozi ambao ni majambazi wanataka wakabugie taifa hili na kumaliza keki ya taifa. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tutakutana kule TikTok, tutakutana Instagram, utatupata. Alafu unaweza ukatufuata kwenye YouTube yetu, andika Mwaipopo TV, utanipata every day. Bye bye.